Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ata al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana wa habibana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Ikhwani fillah, kama tahaddathna bil ams, la zala hadithuna ya'khudhu tariqahu حول قصص الأنبياء، وقصتنا اليوم نذكر شيئا عن سيدنا الخليل إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Jana tulieleza masiru qaumi Ad, qaumi Thamud ambao ni qaumu Saleh, na tukakuta ni inakupa kitu ambacho unaweza kujua kutokamana na ile sauti inavyorindima katika masikio yako. Utajua hili neno kuna kitu linamaanisha, sio kitu cha kawaida. Kama wamakaru makran kubbara, na utajua hivyo vitimbi vilikuwa vikubwa. Kubbara, neno lenyewe yuabiru an maaniha, linakupa picha halisi kwamba hivyo vitimbi walivyovifanya vilikuwa ni vikubwa sana. Na neno hili hapa leo katika Suratu Shams, kadhabat Thamudu bitaghwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wa suqyaha, mwacheni ngamia wa Mungu na kinywaji chake. Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhim, yani kawaponda ponda, damdama yudamdimu. Hii inakupa wasfu adhabu ya Mwenyezi Mungu juu ya watu wa Saleh ilikuwa ni ngumu kiasi gani. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, wote akawaika sawa katika adhabu. Wala yakhafu uqubaha, na Mwenyezi Mungu hachelei mwisho wake itakuwaje, kwa sababu haulizwi na mtu. Hapa duniani utakachokitenda chochote, kuna masuli atakuuliza kwa nini umefanya vile, na mwisho unaweza kuishia mahali pabaya. Lakini nani anamuuliza Allah? Hakuna anayemuuliza. Wewe mtoto wako mwenyewe mtie adabu, lakini akienda polisi akikushtaki watakuuliza kwa nini ukampiga, na pengine ukafungwa. Watu wanaosema wao ni human rights, wanaangalia human rights, haki za binadamu, watakushtaki, watakupeleka mbio kwa sababu ya jambo lako ambalo linakuhusu mwenyewe. Pengine mtoto wako akukosea adabu, hataki kusali, hataki kufanyaje, lakini yeye anakushtaki na unachukuliwa hatua. Lakini Allah la yusal amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi analolifanya, anafanya mwenyewe anavyotaka. Sisi sote ni bidhaa zake, anafanya anavyopenda. Baada ya kupotea na kuangamia kwa qaumi Saleh, sasa tunakuja kutizama kisa chengine cha Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Baada ya Nabii Saleh, kwa taratibu alikuja Nabii Ibrahim. Ibrahim ni jina la Siriania, maana yake abun rahim, baba mwenye huruma, baba mwenye huruma. Na hapa tunaweza kusimama tena kama tulivyoona kwa Nabii Allah Nuh alivyoitwa Adam wa pili, na Nabii Ibrahim naye Anaitwa Abul Anbiya kwa sababu mitume wote watakaokuja tutakaowataja huko baadaye nao ni kizazi cha Sayyiduna Ibrahim, ndo akaitwa baba wa manabii na ni mgombaniwa kwa hakika. Dini zote zinamgombania zilizokuwepo hapa duniani zinazojitangaza, Uyahudi, Uislamu na Unasara, wote wanasema Ibrahim ndio marjiul akbar ya dini zao. Lakini Qur'ani inasemaje kuhusu Nabii Ibrahim mgombaniwa huyu na umma zote? Anasema Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema jalla jalaluhu, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Hizi dini zenye kumgombania zote Mwenyezi Mungu anazikana. Am taquluna anna Ibrahima kana hudan au nasara, mmepata wapi ushahidi huo kwamba alikuwa mnasara au Myahudi? Yani akiwa na dini hizi mbili. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, hakuwa isipokuwa Muislamu safi, tena aliyeacha mila zote za Kiyahudi na Kinasara na kishirikina na Kiauthan, akawa musliman, na yeye ndo alotupa sisi jina la muslimin. Kwa hiyo utakuta matendo mengi na itikadi nyingi na mambo mengi yanarudi kwa Nabii Ibrahim na mitume wengi vile vile, kwa sababu walizaa watoto wawili hawa ambao Ishaq akiwa ni mdogo na Ismail akiwa ni mkubwa. Na kutoka kwa Ishaq ndio wengi katika mitume wa Bani Israili wametoka huko. Kutoka kwa Ismail ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio babu yake wa mwisho pale. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa ni Abul Anbiya, mtiririko wa mitume wote baada ya Bani Israil wametoka hapo. Na vile vile mtume wa mwisho Nabiyuna Muhammad ametoka katika tawi la pili la Sayyiduna Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo Ibrahim ana kituo muhimu sana hapa. Na baada ya watu kuwa ni wenye kuabudu masanamu kama walivyokuwa wakiabudu umma zilizopita, kama kawaida yake Allah alimpeleka Nabiyullah Ibrahim kwenda kuwatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Ibrahim baba yake alikuwa akiitwa Tarikh. Tarikh ni jina lake halisi, na alikuwa na nickname, laqab, akiitwa Azar. Azar na ndilo lilotajwa katika Qur'an. Zipo kauli kwamba Azar hakuwa baba yake, alikuwa ni ami yake, lakini kauli hii ya wengi katika wanachuoni wa historia kwamba Tarikh ni jina la babake, lakini nickname yake, laqab, alikuwa akiitwa Azar, na maana ya kuitwa Azar liannahu kana yuaziru qaumahu, kwa sababu alikuwa akiwasaidia watu wake. Masanamu yaabudiwe yanavyoabudiwa, lakini ikiwa masdar, chimbuko ya yale masanamu yanayoabudiwa yalikuwa yanatoka katika nyumba ya baba yake Ibrahim, kwa sababu yeye alikuwa seremala, na katika watengezaji wa ile miungu mtengezaji hodari alikuwa babake Ibrahim. Kwa hiyo miungu yenye kuabudiwa pale mitaani na katika huo mji aliozaliwa Nabii Ibrahim kiitwa Babil. Hii ni miji ya kihistoria, hii miji iko Iraq, katika mito ile ya Furat na wapi. Miji hii ina historia kubwa kwa sababu imekanyagwa na mitume. Lakini Nabii Ibrahim hakukaa tu Babil. Tutaona katika kisa hiki ambacho ni kirefu kidogo, sio kama visa vingine vya mitume, maana Nabii Ibrahim katajwa katika hizi sura zaidi ya 25. Hizi sura za Qur'ani zaidi ya 25 zinazungumza maudhui ya Nabii Ibrahim kwa ule umuhimu wake. Alafu Hakuganda mahala pamoja, alitoka Babil akaenda zake Haran, Damashq. Kule aliwapata watu wanaabudu nyota, huku amewaacha watu wanaabudia masanamu. Kutoka Babil kenda Haran kawapata watu wanaabudu nyota tayari. Akatoka kule mpaka Misri alifika Nabii Ibrahim. Tutaziona hizi hijra zote ambazo alizifanya katika uhai wake. Sayyiduna Ibrahim ni katika wajukuu vile vile wa Sam ibn Nuh, katika wajukuu wa Sam ibn Nuh. Alioa mwanamke ambaye alikuwa ni tasa, jina lake akiitwa Sara. Huyu mwanamke ana historia vile vile, tulihifadhi jina lake, tutakuja kuona huko mbele ya visa hivi namna gani alichangia mahala pakubwa katika historia. Sara, wanachuoni wa historia wanasema kanat ajmalu mraa shahidaha alalam, alikuwa mwanamke mrembo aliyeshuhudiwa na ulimwengu, hakuna kama Sara. Kwa maana hiyo, Bibi Sara uzuri wake alokuwa nao alikuwa anashindwa tu na Bibi Hawa, kwa sababu katika wanadamu wazuri ni wale wanadamu ambao Mungu mwenyewe amewaumba, akiwa Nabii Adam na Bibi Hawa. Nabii Yusuf alikuwa mzuri, lakini hakuwa mzuri zaidi ya Nabii Adam, na ndio maana hadithi zinasema waqad u'tiya shatra aljamal, Nabii Yusuf amepewa sehemu nusu, yani ule uzuri umekatwa sehemu mbili, kwa hiyo nusu yake alipewa Nabii Yusuf. Kwa hiyo Adam alikuwa uzuri wote, na kwa nini asiwe mzuri wakati Allah amemuumba kwa mikono yake mwenyewe? Kana Bibi Sara alikuwa mzuri, manake ahsan, lakini Bibi Hawa alikuwa ajmalu minha. Lakini alikuwa vile vile hazai, ni mgumba, tasa. Na hii ni kazi ya Allah, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Mwenyezi Mungu anawapa awapendao watoto wa kike na anawapa awapendao watoto wa kiume, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au pia anamchanganyia anayemtaka watoto wa kike na wa kiume. Na vile vile wayajalu man yashau aqima, huwajalia wengine anaowapenda wakawa tasa hawazai. Yote ni majaliwa ya Allah. Kwa hiyo ukiwa na watoto sema alhamdulillah, pia usipokuwa nao sema alhamdulillah. Ukiwa na watoto wa kiume watupu sema alhamdulillah, ukiwa na wa kike watupu pia sema alhamdulillah. Anayetoa nani? Ni Allah. Ridhika na kile alichokupa, na hata kama pia hukupata, pengine wewe ambaye hukupata unawashinda wale waliopata. Naam, Mungu anafanya kwa hikma zake. Nabii Ibrahim alipewa utume akiwa mdogo sana, na vitabu vya history vinaonyesha hivyo, kwa sababu siku alipozungumza na baba yake alikuwa na umri kati ya miaka 18. Alipopewa mambo ya dawa alianzia nyumbani, kwa sababu charity begins at home. Wanasema jambo lolote zuri lazima lianzie nyumbani, na sio zuri tu, hata dawa. Mtume aliambia wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya watu wako wa karibu, anza kuwaonya watu wako wa karibu. Wewe unatakiwa uwafae watu wako kwanza kabla ya kuwafaa watu wengine katika kheri. Haiwi kwamba mtu anatoa sadaka sana, lakini hata siku moja watu wake wanakufa njaa hawapi, yeye anawapa wageni wageni tu na watu wengineo. Hapana. Kuna mti fulani hivi, wazee wakitaka kukupigia mfano huwa wanakupigia mfano huo mti unakuwa mrefu, alafu kivuli chake kinakuwa kule, mwenyewe uko hapa mti, lakini kivuli chake kule kinawafaa watu wengine. Ye mwenyewe aloka karibu hapa huu mti, wala kile kivuli kinakuwa hakipo. Kuna miti mingine hapa kwa hapo utapata kivuli, lakini mti kama mnazi mfano, kivuli chake huwezi kukipata, utakipata kule, kinaenda kuwafaa watu wengine. Ndio binadamu wengi wanaokuwa na tabia kama mti huu kwamba hawawafai watu wao wa karibu, wanawafaa watu wengine wa mbali.
Wanatakiwa wafanye kitu kwa ajili ya watu wao wa karibu. Hizi aya tutakazozisoma leo tunaondoka nazo katika kisa cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Sikiliza ahadi ya Nabii Ibrahim. Wanasema maneno haya yanaeleza namna ya Ibrahim alivyochukizwa na ibada ya masanamu. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, tulimpa uongofu wake Ibrahim kabla hata ya kuwa mtu mzima. Lam yasjud li sanam walam yarka lah, hata siku moja hakusujudia sanamu wala hakuabudu nyota kama watu wengine wanavyodhani, wala hakuwa mshirikina. Atainahu rushdahu min qabl, ule uongofu tulimpa mapema. Wa kunna bihi alimin, tulikuwa tunamtambua vyema kwa mjuzi naye. Idh qala li abi, siku moja alimwambia baba yake, wa qaumi, na aliwaambia pia watu wake, lakini alianza na baba yake. Aliwaambia nini? Ma hadhihi tamathil, ni masanamu gani haya, yana umuhimu gani haya masanamu ambayo nyinyi mnayaabudu? Kila siku naona mnamaliza nyakati zenu, muda wenu mrefu sana katika ibada. Ibada yenyewe kumbe ni haya masanamu. Hakusema miungu, ma hadhihi tamathil, hakusema ma hadhihi alaliha. Yana nini haya masanamu hasa cha maana? Anataka kuwabainishia kwamba hawa sio miungu. Allati antum laha akifun, ambayo mnayasujudia na kuyaabudu, yana nini haya? Yana manufaa gani kwenu? Qalu, wakajibu wakasema, wajadna abaana, sisi tusingefanya hivi, tunafungua macho tunawaona wazee wetu wanayaabudu masanamu haya. Kweli mambo ya wazee yanatakiwa yachungwe, lakini sio kila mambo ya wazee. Huwezi kumfuata mzee wako hata kama yuko katika upotevu na haki umeonyeshwa. Kuna kaida inasema la ta'ata li makhluqin, hadithi ya Mtume, hakuna kumtii kiumbe fi maasiyati al-khaliq, katika jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu, hata awe mzee wa dhahabu, maadamu wamekuamrisha jambo lililokuwa ni la haramu, ni baya, unatakiwa uliache upande, lifuate lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analolitaka. Kwa hiyo hoja yao kubwa wanasema wajadna abaana laha abidin, sisi tuliwapata wazee wetu wakiabudu, ndio maana na sisi tunaabudu. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dalalin mubin, ikiwa jibu lenu ni hilo, nakubainishieni kwamba nyinyi na hao wazee wenu mmekuwa katika upotevu ulio wazi, hayawezi hayakuwa miungu.
Wakamuuliza swali, qalu ajitana bilhaq am anta min allaibin, kijana unayoyazungumza umekuja kwa serious, ni haki au unatufanyia maskhara, unatuchezea? Vipi unatuacha katika ibada hii usiingie ukawa pamoja nasi, na la zaidi unatuambia kwamba sisi tumepotea? Are you serious Ibrahim? Nabii Ibrahim akasemaje? Qala bal rabbukum rabbu samawati wal ard, mimi nitaka kukuonyesheni Mola wenu anayestahiki kuabudiwa ni yule aliyesimamisha jengo hili na jengo hili. Kaonyesha vitu viwili tu hivi vinatosha kumpa mtu mazingatio kwamba yupo Mungu. Rabbukum rabbu samawati wal ard alladhi fatarahun, Mola ambaye ameviumba vitu viwili hivi. Na tena ukitafuta kutoka mwanzo mpaka mwisho wa dunia huwezi kupata kuna kitu kimeegemea kama nguzo kimeikamata mbingu isidondoke hata siku moja, na rangi kwamba kuna siku itafanyiwa marekebisho hata siku moja. Kila kitu kiko sawa. Mkilitizama hilo alafu mwe mtakompea na ibada yenu ya kuabudia vitu mlivyovichonga wenyewe kwa mikono yenu, mtapata kweli mko katika upotevu uliokuwa wazi wazi. Watallah, naambia acheni ibada ya kuabudu masanamu. Na apa, akatoa kiapo Nabii Ibrahim, la akidanna asnamakum, nitawafanyia vitimbi masanamu wenu, nitawavunja, nitachukua hatua. Nabii Ibrahim katika miongoni mwa majina yake alikuwa akiitwa Khalilur Rahman, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anampenda sana Nabii Ibrahim na alikuwa akimkirimu mubalagha wa ikram, yani ukarimu ambao mkubwa zaidi kuliko ukarimu wote kwa mtu yote mwingine. Rafiki, Mungu ana haja ya rafiki. Kwa ile sharafu yake Nabii Ibrahim na daraja aliyofika na ibada alizokuwa anafanya, mpaka Mwenyezi Mungu akamchagua, watakhadha Allahu Ibrahima khalila, akamfanya ni rafiki. Sasa anaona ghera, vipi ataabudiwa pamoja na Mungu vitu kama hivi? Na mara nyingine alikuwa akiingia katika hizo nyumba zao za ibada akipata vyakula tele. Walikuwa wakienda wakiacha vyakula kwa muda, alafu wanaenda kuvichukua wanavila, kwamba tayari miungu wao wameshavibariki vile vyakula. Wanapika vyakula wanaviacha, alafu wanakwenda kuvichukua wanakula, kwamba wameshavibariki wale miungu wao. Na ilikuwa katika mwaka mara moja huwa wanatoka katika hafla yao maalum kwenda kusimamia mambo ya ibada mengine nje ya jumba lile la ibada, alafu baadaye wanarudi jioni katika vyakula walivyoviacha kuja kula kwa ajili ya baraka wanayopewa na miungu yao. Subhanallah. Basi Ibrahim aliwaambia, tallahi, naapa la akidanna asnamakum, kuna siku nitayavunja masanamu yenu, baada an tuwallu mudbirin, siku mtakapokuwa mmeondoka hapa. Ipo siku. Hakuficha wala hakusema katika roho yake, katika nafsi yake, alisema wazi wazi na wakasikia. Hebu kidogo tuje katika hiwar baina Ibrahima wa abi. Baba ni mtu muhimu sana katika jamii, na Mtume Muhammad alisikitika sana siku ami yake alipokufa bila ya kusema kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ami yake Abu Talib ambaye alimlea kuanzia miaka 9 mpaka miaka 40 alipopata utume, mtume yuko pamoja naye. Lakini kazi yote aliyoifanya mtume kusilimu watu wengine, ami yake ambaye ni babake mdogo hakusilimu mpaka amekufa katika mila ya kijahili. Mpaka siku anakufa mtume anasikitika. Mwenyezi Mungu akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mpaka siku anakufa. Sasa Nabii Ibrahim alimhadithia baba yake maneno matamu kabisa, na kama yatajulisha kitu haya maneno yanaonyesha heshima aliyokuwa nayo Ibrahim kwa baba yake na upole wa mitume walivyokuwa, pamoja na kwamba huyu mtu Anaabudu masanamu, bali anachonga hasa hayo masanamu. Lakini sikiliza kauli ya Nabii Ibrahim. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'bud ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Haya maneno huwezi kuyapata katika maneno ya mtu yoyote mwingine, kwa uslub na musika wa Qur'an, mtiririko wa aya zinavyokuja na heshima na tawadhu alokuwa nayo Nabii Ibrahim. Mtume anaambiwa wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, mkumbuke kwa kuwatajia hao watu habari za Nabii Ibrahim. Hakika alikuwa mtume msema kweli na alikuwa ni nabii ambaye alipigiwa mfano katika jamaa zake. Aliwaambia nini watu wake? Iz qala li abihi ya abati, alimwambia baba yangu. Ya abati, neno la Kiarabu baba anaitwa abun, na ilikuwa inatosha Nabii Ibrahim aseme ya abi, ewe aba, ewe baba yangu, ilikuwa inatosha. Lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, ilikuwa inatosha aseme hivyo, ya abi lima ta'budu ma la yasma'. Lakini anasema ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir. Maana ya abati, ewe babangu mpenzi, pamoja na kwamba mimi na wewe hatuko sawa katika dini na mila, unaabudu masanamu, mi Mungu wangu Rabbu samai wal ardh, lakini bado mimi ni mwanao na siwezi kuuvua ubini wangu kwako. Na sio baba tu, bado wewe ni baba yangu mpenzi, nakupenda na nataka kukutoa huko uliko nikupeleke. Hebu vijana tutizameni sisi tunaokuwa tumeshasoma kidogo na wazee wetu hawakusoma, tunavyowadharau kule majumbani. Hebu tutizameni ile mila tulokuwa nayo, vipi inatupa kibri cha kuwadharau watu wengine kwa kukosa elimu au kwa kukosa vyeo au kwa kukosa kitu chochote kilichokuwa tofauti na kile ulichoruzukiwa na Allah. Baba huyu hataki wa mshirikina. Angalia Uislamu namna unavyotufundisha. Qur'ani inasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kila mara unatakiwa useme maneno hayo kwa wazee wako wawili, utiririshe ubawa wako, yani uwe mnyonge kwa wao, na usimwabudu isipokuwa Allah, na wazee wawili uwafanyie ihsani, na tena usiwaambie hata neno ufi, nusu ya neno kuwajibu, usiwajibu, hata kama ni washirikina, hata kama ni makafiri, hata kama ni wabaya, sio Waislamu, sio cheti cha kuwatukana bado. Unatakiwa udil nao vizuri vizuri sana, kama anavyoonyesha hapa Nabii Allah Ibrahim. Hoja kwa hoja mpe, mwelekeze, mwambie sivyo hivi, kwa njia nzuri, sababu wewe ni mtoto wake. Isipokuwa akikuamrisha Kuyafanya yale anayoyafanya, usimsikilize. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma.